Wewe kuna muda au tunasema wewe ni mtu wa ndani wa timu. Kwa hiki ambacho kimeonyeshwa na timu mpaka leo hii na rejea zile stori za karibu karibu za nyinyi watu wa Yanga, kuna muda mkiwa Jangwani na wazee pale, mnaaminishana nini kuhusiana na kikosi hiki kwa sasa?
Kwanza ni lazima tuweke rekodi sawa. Kwa Yanga ndio timu pekee sasa hivi duniani, sio Afrika, duniani ni timu ambayo yenye kikombe msimu huu.
Yeah.
Yaani msimu huu timu ambayo yenye kikombe msimu huu unazungumza.
Mwalimu kaanza.
Msimu huu wenye kikombe tunazungumza Yanga Sports Club ndio wenye kikombe pekee.
Yeah.
So Man City, so Real Madrid, so Bayern Munich. Kwa timu kubwa kwa sasa hivi kwa tunazungumza msimu huu na kipindi sasa hivi ni Yanga Sports Club. Huyu tunasema tunaaminisha vipi watu? Hatuaminishi watu. Lakini sajili ambazo zimefanya Yanga Sports Club ndio watu wanaamini. Tumemleta mtu anaitwa Clatous Chama, ni Play Store ya dunia. Ana goli 21 kule CAF Champions League. Ndio namba 10 pekee barani Afrika alibakia mwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote.
Hii ndio inaitwa mchawi mpe mwanao amlee.
Yaani ukiacha pesa tao.
Hii wakati yupo unyamani.
Yaani leo hii takwimu za Chama mwalimu anavyozitoa
Sikiliza. Sasa umeniuliza Ibra Kasube, umeniuliza.
yaani kana kwamba hizo takwimu ametafuta Yanga, kumbe katafuta akiwa Simba na bado alikuwa
Ibra umeniuliza.
Hiyo ni mali yao sasa hivi.
Ibra umeniuliza.
Mwalimu tamba mwalimu.
Tamba tamba bwana.
Nimezungumza hapa na kuna sehemu moja kuna mjadala ambao unafanyika wa kitoto. Katika nchi hii tunarudia tena. Ukiacha Mohamed Hussein Machinga Chinga Boy mwaka 97 alifunga goli 26 katika goli 30.
26.
Goli 4 tu ndo alifunga watu pembeni. Katika mechi 24 za ligi kuu hakuna striker ambaye alikuja tena kumzidi Prince Dube ukichukua uwiano wa magoli na assist. Dube, narudia tena.
Ukimaanisha nini? Hebu fafanua kidogo sikuelewa.
Umetuchanganya.
Umechanganya.
Narudia tena. Yaani ukiacha mwaka 97, Chinga Boy, Chinga 1 mwenye goli 26. Hakuna striker ambaye amekuja wakina Kagere, wakina Boko, wakina Tambwe mwenye uwiano wa magoli na mechi za kumzidi Prince Dube.
Yaani uwiano wa mechi na magoli.
Na magoli na assist, yes, mchango hakuna.
Namba za Kagere unazo?
Tunarudi kote kwa moja moja. Ndio maana nakwambia Ibra wewe sababu ni mtumishi.
Unajua misimu miwili ya Kagere, miwili tu ya kwanza alikuwa na goli 41,
Sikiza basi. Sikiza basi.
Ya 21 kwa 20.
20 kwa 21.
Muuliza swali zuri sana. Kagere anacheza? Kagere yuko na Mungu au hayupo na Mungu?
Yupo.
Chukua in general mechi za Kagere zote akiwa katika ligi kuu Tanzania bara. Mechi zake na mchango wa magoli hajafika kwa Dube.
Mtupe wastani wa Dube
Dube ana mechi 58 ligi kuu Tanzania bara.
za ligi kuu.
Kafunga goli 34, ana assist 19. Hakuna striker namna hiyo. Yaani ukimchukua Boko ambaye mwenye magoli 107, ukimchukua wakina Kagere hawajafika uwiano wa mechi pamoja na magoli. Kwa sisi tumeta kama jitu kama Dube. Ndani ya mechi mbili, sikiliza basi.
Sasa mwalimu umejipanga.
Sasa ndio kazi zangu hizo. Ukimchukua ile Dube mechi mbili ana goli 2. Ndio uwiano wa striker bora kuliko striker yote. Tumemleta Prince Dube ambao Azam analia. Lakini tumeleta jitu imeshindikana, Jean Baleke. Ligi kuu Tanzania bara tangu ameondoka. Mechi 18 goli 16 assist 1. Kiumbe hicho. Kiumbe hicho ndio sikiliza, yani wewe unataka uniambie hivi, yani Jean Baleke tafuta na striker mwingine yoyote katika ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo.
Heza ambao yuko au amesajiliwa ambaye amefika hizo namba. Yani